Silaha ambayo haijawahi kushindwa vita. Andika hivyo hivyo, silaha ambayo haijawahi kushindwa vita. Silaha ambayo haijawahi kushindwa vita. Silaha ambayo haijawahi kushindwa vita. Na anaweza kuniambia silaha hiyo ni ipi anaijua yeye ambayo haijawahi kushindwa vita? Silaha ambayo haijawahi kushindwa vita ni silaha inaitwa maombi. Maombi haijawahi kushindwa vita. Silaha ambayo haijawahi kushindwa vita. Maombi ni silaha ambayo haijawahi kushindwa vita. Pigia Yesu makofi. Sura ya 20 anzia ule mstari wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili.
Anasema Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza.
Naam.
Ikawa baadaye wana wa Moabu
Ikawa baadaye wana wa Moabu ndiyo
na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya
ndiyo
Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati
wakaja juu ya Yehoshafati Ndiyo.
vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati akisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason-Tamari. Yehoshafati akaogopa. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana,
Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake amtafute Bwana,
akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
Yuda wakakusanyika. Habari imeshaenea kwamba majeshi yanawajia. Majeshi ya Moabu wanakuja, majeshi ya Amoni wanakuja, majeshi ya Wamidioni wanakuja, majeshi ya nchi tatu wanakuja kuijia nchi moja. Akatangaza mbiu ya maombi, kufunga. Endelea.
Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Wakaja kumtafuta Bwana.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda,
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda Ndiyo.
kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
Naam.
Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, Na mkononi mwako mna uwezo na nguvu,
Naam. Ndiyo. Zote za mataifa. Ndiyo. Mkononi mwa Mungu kuna uweza na nguvu.
asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako.
Ndiyo.
Si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa.
Haleluya. Haya ni maombi anaingia Yehoshafati kuingia kuomba. Hii ni silaha niliyokuambia haijawahi kufanyaje? Haijawahi kushindwa. Silaha ya maombi haijawahi kushindwa. Maombi hayajawahi kushindwa. Yehoshafati akatangaza mbiu ya mafungo, kuomba. Wakaingia kuomba. Yuda yote wakaingia kuomba. Kilichokuja kujiri baada ya maombi hayo, Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuja kujiri baada ya maombi hayo, anzia ule mstari wa 20 pale. Soma kidogo pale mstari wa 20.
Mstari wa 20 anasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa
Hey. Ndiyo. Hey.
la Tekoa.
Tokoa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Hey. Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi Na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndiyo. Sawa. Fadhili zake za milele. Ndio.
Nao walipoanza kuimba
Walipoanza kuimba na kusifu,
na kusifu, Bwana akaweka mavizio juu ya wana wa Amoni
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Endelea.
Kwani wana wa Moabu na wana wa
Kwani wana wa Moabu na wana wa Amoni
waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri
waliondokea wenyeji wa mlima Seiri, walienda wakajiunga tena na wenyeji wa mlima Seiri. Muunganiko ukawa ni kama nchi nne.
kuwaulia mbali
Wakawaua, wakaulia mbali.
na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Ndio. Kuharibu kila mtu. Haleluya. Silaha ambayo haijawahi kushindwa vita ni maombi. Mpe Yesu makofi. Wakaingia kwenye maombi, wamemaliza maombi, wakaenda kusimama kumsifu Mungu. Mnaenda vitani, watu wana silaha zote, wana magari ya kivita, wana farasi wa vita, wana silaha zote. Nyie mnajipanga, mnaanza kuimba kumsifu Bwana. Vita vikapiganwa, wenyeji wa milima Seiri wakageukwa na wale wa Amoni, wakaanza kupigwa. Walipomaliza kuuawa, wakageukiana wenyewe kwa wenyewe. Israeli wanakwenda kuchukua mateka, vita vimeisha. Sema kwa jina la Yesu, nitashinda vita kwa njia ya maombi. Nitashinda vita kwa njia ya maombi. Ngoja nikwambie, pengine unapitia mahali ambapo kuna mtu anakuziaki, anakudharau kwa sababu ana nguvu ya fedha, kwa sababu ana nguvu ya uchumi, kwa sababu ana silaha, kwa sababu ana vitu vya kidunia. Nataka nikuambie, iko silaha moja inaitwa maombi, haijawahi kushindwa. Silaha inaitwa maombi haijawahi kushindwa. Haleluya! Ninaijua hiyo silaha, ninaijua hiyo silaha, inapita silaha zote. Silaha ya maombi imeshinda vita vingi. Chunguza maandiko. Kuna wakati ambapo Asa akajiwa na majeshi. Asa amevamiwa, jeshi linakuja. Asa akiangalia anaona vita ni vikubwa hivi, wana silaha kubwa, siwezi shindana nao. Maandiko yanasema Asa akamlilia Bwana. Asa akamwambia Bwana, asikushinde mwanadamu. Maombi yale ya Asa yalileta ushindi. Nakwambia maombi yana ushindi. Wacha uvivu, ingia kwenye maombi. Unajua wakati mwingine unaweza kusema, oh, nimeomba sana. Bado hujaomba, bado hujaomba, hiyo silaha haijawahi kushindwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Haijalishi kila ukiomba unaliona jaribu limezidi kunyanyuka. Nataka nikwambie jinsi linavyoanguka ndivyo ulivyo, jinsi linavyoinuka ndivyo Bwana ameandaa kishindo kikubwa. Goliati ni mzoefu wa vita, ana nguvu za kimwili, lakini akamwambia nini? Akamwambia, wewe umenijia kwa upanga, umenijia kwa silaha za kidunia, lakini mimi nakujia kwa maombi. Anavyosema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, maana yake amemwendea kwa maombi, amemwendea kwa maombi, akamwendea kwa maombi akamshinda. Sema nitashinda, sema nitashinda. Siku moja mtu mmoja akanishtaki. Alivyonishtaki aliamini kwamba kwa sababu ya vile alivyofikiri yeye atashinda kesi. Lakini nataka nikwambie, nilipofika pale nikamwambia fulani, umeamua kunishtaki? Akaniambia ndio. Akatamba kwa maneno mengi, nikamwambia sawa. Mimi nikaenda sirini. Haleluya. Tekeleza nikwambie, Daudi akasema kwenye ile Zaburi ya 20 ule mstari wa 7, Daudi akasema wao wanataja magari, hao wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Nikaingia sirini, nikaanza kumtaja Bwana. Nikamwambia Bwana, sikia, sikia mashtaka yake, sikia malaumu yake. Angalia e Bwana, nataka nikwambie yule kijana hakurudi kufuata kesi. Bwana alimaliza kesi, Bwana alimfeka. Sema leo nitashinda. Silaha ambayo haijawahi kushindwa inaitwa maombi. Haijawahi kushindwa. Wakati wamejipanga wengi, usiangalie wengi wao. Sikiliza nikwambie, wakati ambapo kwenye ule mlima waliokuwa wamelala Elisha umezungukwa na majeshi. Sikiliza nikwambie kwamba wanajua tunakwenda kumkamata nani? Elisha. Elisha anamwambia mtumishi wake, usiogope, Maana walio upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wa adui. Sikiliza, usiogope mama, usiogope baba, walioko upande wetu ni wengi. Majeshi ya mbinguni, maandiko yanasema ni maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu. Kuna wakati wanafikiria huko mwenyewe, kuna wakati wanafikiria tuko. Nilipokuwa napambana na wachawi wa Nyanembe pale nilipofungulia kanisa, walikuwa wanasema aka kachungaji ni aka kanatusumbua aka. Ni kweli kwa mwili inaonekana ni mdogo, lakini yuko mkubwa nyuma yangu, yuko anitiaye nguvu, yuko ni mwenye nguvu. Usiogope, huko peke yako, yuko aliyoko upande wetu. Anawaambia usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wa adui. Sema siogopi, nitaomba na nitashinda, nitaomba na nitashinda, nitaomba. Hujajua siri ya maombi. Maombi yako hivi, ukisoma kile kitabu cha Luka 18 ukianzia mstari wa kwanza, Yesu anawaambia hivi, akawaambia na mfano huu ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mwambie mwenzako, mguse, mwambie wala usikate tamaa. Mguse, hamna korona, tulishaishinda kwa damu ya Yesu. Mguse, mwambie wala usikate tamaa. Mwambie wala usikate tamaa. Yesu akawaambia jinsi ambavyo maombi yalienda kubadilisha maisha ya mtu aliyokuwa ameonewa. Yesu akampa mfano, akamwambia palikuwepo na mjane mmoja ambao ule mjane alikuwa kwenye ile nchi kulikuwa kuna mtu anaitwa kadhi dhalimu. Kadhi ni kama, ukisikia neno kadhi ni kama kiongozi, ni kiongozi, mwamuzi. Lakini yule kadhi alikuwa mchi Mungu. Yesu anatoa mfano huo, anasema yule mwanamke akawa anamjia, yule mjane anamjia mara kwa mara akimwambia nipatie nini? Haki yangu. Yule kadhi dhalimu akafikiria akasema, ijapokuwa simchi Mungu wala siwajali watu, lakini kwa jinsi ambavyo huyu mwanamke ananijia nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia. Yesu akasema, cheki asemavyo huyu kadhi dhalimu, je, baba yetu hatatupa mahitaji yetu na yeye ni mwaminifu kwetu? Endelea kuomba, Mungu ni mwaminifu, endelea kuomba, yeye ni mwaminifu kwetu, atatenda. Kuna wakati wakituona, kwa sababu kuna mahali tunaomba bado, kuna mahali hatujapita bado, hatujavuka, wanahisi angalia sasa huyu, angalia sasa hawa ndio wanajidai wanaomba, yako wapi maombi yao? Nataka nikwambie saa inakuja ambayo Mungu anajibu dabo dabo, kila mtu atashangaa kwamba imekuwaje. Nilikuwa naona wakati ambapo mwimbaji, kuna ile nyimbo alikuwa anaimba huyu mwimbaji wetu Jafet, wakati anaimba kuna kitu alikuwa anaimba cha akimaanisha kwamba mtu usiangalie maisha yako ya sasa hivi, Mungu anaweza akayabadilisha. Unajua kuna mtu ambaye pengine unasali naye, akikuangalia unavyoimba anasema hujajua mimi nimepitia wapi nikapata utajiri. Unafikiria ni hivi, pengine unasali naye, simaanishi unasali naye, lakini pengine anaweza akawa hata jirani yako, anasikia unaomba, si ndio? Anasema hii unafikiri. Nataka nikwambie si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho wa Bwana yatatendeka mambo makubwa na ya ajabu mno. Namjua huyu, kazi yake anamuinuaga aliyesarauliwa, anamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Na kuna siku unamkuta mtu mpaka unajiuliza, hapa ndo huyu? Unaambia ya ndo mimi kwangu, ndo mimi maisha yangu haya, ndo mimi huyu. Haleluya, huyo ndo Mungu. Sema huyo ndo Mungu. Sema huyo ndo Mungu. Sema huyo ndo Mungu. Sema huyo ndo Mungu. Zidisha maombi, usikatishwe tamaa. Na hujajua wakati ambapo kila mtu dunia nzima inajua kwamba Ayubu ni mchaji wa Mungu, unanielewa? Wakati ambapo dunia nzima inajua Ayubu ni mchaji wa Mungu, hata shetani anajua Ayubu ni nani? Ni mchaji wa Mungu. Sikiliza, Ayubu akaanza kupitia mahali, akaanza kupitia magumu. Wengine wakaanza kumdhihaki, wakina Elifazi mtamane na ndugu wengine marafiki, wakaanza kumdhihaki wakifikiria kwamba ameachwa na Mungu. Sema sijaachwa na Mungu. Pewe jirani yako mkono, mwambie sijaachwa na Mungu. Mwambie sijaachwa na Mungu. Hebu mpe mkono tu, mwambie sijaachwa na Mungu. Mpe na wewe mwambie sijaachwa na Mungu. Mwambie sijaachwa na Mungu. Unajua kuna wakati watu wengine wanadhani kwamba tumeachwa. Ayubu akadhani kwamba Ayubu amefanywaje, lakini Ayubu amekuwa anatamia tu. Ayubu ameendelea kuwatamia tu. Ayubu anaendelea na maombi. Wao wanazidi kumsiaki. Siku ya siku Mungu akageuza ule uteka wa Ayubu, akageuza yale maisha ya Ayubu. Mungu akarudisha mara 10 au mara ngapi, mara ngapi ya mara ngapi, Mungu akamwinua Ayubu kwa viwango vingine. Sikiliza, haujaachwa na Mungu, hatujaachwa na Bwana. Ni wakati na majira, majira yanatimia ambayo kila mtu atajua kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya.